Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Tukiwa mwanzoni kabisa mwa mwaka 2025, leo tunakwenda kumwangazia dada Debora Nyembo ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Norway na ambaye anafanya vizuri katika muziki wa Injili kwa mataifa ya Ulaya. Katika kipindi cha mwaka 2024 ameweza kufanya matamasha mengi sana ambayo aliwashangaza wengi kuanzia muonekano wake na jinsi anavyoweza kutawala jukwaa akiwa katika stage.
We give you praise. We worship tonight.
Pia mwanadada huyo aliweza kufunguka mengi kuhusiana na muziki wake na kumtaja aliyeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa yeye kuvutiwa zaidi kuingia katika fani ya muziki wa Injili. Hebu twende tukamsikilize alichokisema.
And he alone, he has to receive praise. When we were planning to invite Mama Lord, how many remember 2012? We said Mama Lord was supposed to come, but she couldn't come that time. I tried to contact Mama Lord to do a song with her. It didn't work. We were supposed to meet in Denmark. It didn't work. At that point, I said, one day I will meet her. Because if you see me now, I was young. I loved a song. And I thank my father. Can we clap for my father? Pastor Daniel. He bought a CD DVD for me to watch her. And when I watched Mama, I loved her so much.
Amempenda sana Mama Lord.
And I said to myself, God, if it pleases you, I want to be like her.
Na akajiambia binafsi kwamba Mungu, kama inakupendeza, ninapenda nikuwe kama yeye.
I want to worship like her.
Ninapenda nikuabudu kama yeye.
I was young that time.
Nilikuwa kijana, nilikuwa mdogo.
I didn't know that when I was saying that the heaven was listening to me.
Wala sikujua kama maneno nilikuwa nasema kwamba mbingu imesikiliza.
And when I came to Norway, I landed in Oslo.
Lakini nilipokuja Norway, nikafika hapa Oslo, nikasema Lord Bongo wa Norvège amefika.
I said the Lord Mbongo of Norway has arrived. I told my father that.
Akamwambia baba hivi.
And then I started the mission.
Na akaanza misio ya Bwana.
It is not easy, but the prophecy came to me.
Haiko rahisi, lakini unabii ukatimilika.
And when she was supposed to come,
Na alipokaribia kufika,
I see everything, the budget.
yani akaangalia kwanza uchumi na kila kitu.
I said, I can't do this.
Akasema sitaweza.
I can't.
Sitaweza.
I can't.
Sitaweza.
I can't. But God told me, do rehearsal of those songs.
Lakini Mungu akamwambia, wewe fanya yale fanya mazoezi ya nyimbo
I am sending my servant to Norway. In my human being kind, and my husband, I told my husband, I can call 5 people, 6 people.
katika kila kibinadamu na katika hali ya uchumi wao. Akamwambia mume wake, naweza nikaita watu 5.
We can keep and then make the event.
Na tutawaambia tuendelee katika mkutano.
That was my thought, not God's thought.
Hiyo ilikuwa ni fikira zake, sio mawazo ya Mungu.
And these people couldn't make it.
Lakini hao watu hawakuweza.
I said, something cannot happen.
Lakini akasema yani mlango Mungu akamwambia, mimi mwenyewe nitafungua mlango.
But God told me, I will do it. I will do it.
Mimi nitalifanya.
And the people of Norway will be blessed.
Na watu wa Norvège watabarikiwa.
This is not a concert.
Hii sio concert ya kawaida.
This is not a concert.
Hii sio concert.
Because many people say, why did I not put charge?
Kwa kuwa watu wengi wamefikiri, waliuliza kwa nini sikulipisha.
It's because we are always here in this place, twice in the month.
Lakini ujue kwa nini tuko mahali hapa kila siku.
Mbali na kuimba, pia dada Debora Nyembo ni mtangazaji au kwa jina lingine ni muandaaji wa vipindi vya runinga ambavyo mpaka sasa ana kipindi katika YouTube channel yake.
You are welcome to Woman with a Crown of Grace. Here we talk and learn about ministry, relationships, and life matters. As many people know, some say that I look like Mama Lor, some say that I sing like Mama Lor, but I've never spoke something special about this woman on Women with a Crown of Grace. She has been inspired to me since I was young. Yes.
Mbali na hayo pia, twende tuangalie matamasha mbalimbali aliyowahi kufanya.
Vile Debora Nyembo aliwahi kushiriki jukwaa moja pamoja na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, Christina Shusho, katika albamu ya Dina Lounge iliyofanyika Volcan Arena, Norway.
Follow, follow, follow me. Follow me. Follow, follow me. Follow, follow, follow me. Follow me.
Debora Nyembo hakuishia hapo tu, aliweza kushiriki jukwaa moja pamoja na mwimbaji wa kimataifa kutoka nchini Kenya, Solomoni Mukubwa, ambapo waliweza kushiriki kuimba nyimbo mbalimbali katika tamasha hilo. Mbali na hayo, Debora Nyembo aliweza kualikwa katika tamasha kubwa lililoibua mishangao mingi kwa mashabiki zake, ambapo aliweza kujaza ukumbi nchini Denmark katika tamasha lililofahamika kama Denmark Compilation Concert lililofanyika June 2023.
Lift up your hands. Bless this God. Lift up your hands. Inua mikono yako juu twende. Inua mikono yako juu. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Wa milele. Wa milele. Wa milele.
Mpaka hapo mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV, leo hatuna la ziada. Tukutane tena wakati mwingine kujadili mambo mbalimbali yanayohusu muziki wa Injili. Ulikuwa nami AG kutoka Swahili Gospel TV. Bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.